Watu watatu wa familia moja mkoani Kigoma wameuawa kwa kushambuliwa na kitu chenye ncha kali. Mpaka sasa waliotekeleza mauaji hayo hawajafahamika. Kamanda wa polisi mkoani Kigoma ACP James Manyama amesema tukio hilo lilitokea katika kijiji cha Kazuramihunda Kasanda, wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma saa 2 usiku wa tarehe 18 mwezi Mei. Amesema waliouawa ni baba wa familia Masabile Kamana ambaye aliumizwa sehemu ya shingo, ubavuni pamoja na kukatwa kiganja cha mkono, mkewe Debora Masabila ambaye yeye alipasuliwa fuvu la kichwa na mtoto Neila Masabila mwenye umri wa miaka 6 aliyeumizwa utosini. Jina langu naitwa Ali Dreams TZA, ripota wa Ayo TV Kigoma.
Majira ya saa 2 usiku huko katika kijiji cha Kazuramihunda, kata ya Kasanda, tarafa ya Kakonko, wilaya ya Kakonko, mkoa wa Kigoma, familia moja ya baba, mama na mtoto wao wameuawa kwa kujeruhiwa na kitu chenye ncha kali sehemu mbalimbali za miili yao, hali iliyopelekea vifo vyao. Katika tukio hilo, baba wa familia ambaye ni Msabile Kamana mwenye miaka 58, kabila Muha, mkazi wa Kazuramihunda, yeye amejeruhiwa sehemu mbalimbali za mwili wake, hali iliyopelekea kifo chake. Kadhalika mke wake aitwaye Debora Msabila ambaye inasemekana kwamba ni kabila yake ni Mrundi, naye amejeruhiwa sehemu za mbalimbali za mwili wake na kusababisha kifo chake. Aidha, katika tukio hilo mtoto mdogo au mtoto mchanga aitwaye Neila Masabila mwenye umri wa miezi 6 naye alikatwa utosini kwa kitu chenye ncha kali na kufariki. Taarifa kamili ni kwamba marehemu pamoja na familia yake waliondoka kijijini Kazuramihunda tarehe 16 mwezi wa 5 na kwenda mashambani kwa ajili ya shughuli za kilimo. Wakiwa huko, watu ambao hawajafahamika waliwavizia usiku wakiwa wamelala kwenye kibanda ambacho kiko huko shambani na kuanza kuwashambulia na kupelekea vifo vyao. Taarifa kuhusiana na tukio hili ni kwamba watu wote hawa walikutwa wakiwa wamelala kwenye kibanda kwa ajili ya shughuli ya uangalizi wa mazao yao ambayo walikuwa wameyalima. Aidha, katika tukio hilo mtoto mmoja aitwa Janet Masabila mwenye miaka 5, yeye aliachwa ndani na hakudhuriwa. Miili ya marehemu wote imefanyiwa uchunguzi na daktari na kukabidhiwa kwa ndugu zao. Aidha, jeshi la polisi linaendelea na msako mkali ili kuwabaini na kuwachukulia hatua wale wote waliohusika na uhalifu huo. Ni kweli tukio hili tuko katika uchunguzi ambao tunahusisha mambo mawili. Jambo la kwanza tunahusisha migogoro ya mashamba, kwamba huenda marehemu na familia yake walikuwa na mgogoro labda na mashamba. Lakini swala la pili, tunajaribu kuhusisha mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu huyu mwanamke ni Mrundi, lakini pia inasemekana amewahi kukaa kambini akarudi kwao Burundi. Sasa alikuja katika mazingira gani na kuja kuolewa na huyu mwanaume, bado tunachunguza na tunalifanyia kazi. Wito kwa wananchi ni kwamba jeshi la polisi mkoa wa Kigoma hatutafumbia macho kitendo chochote cha kikatili kama hiki kilichoweza kujitokeza cha kujichukulia sheria mkononi na kuua watu wasio na hatia. Tutaendelea kuwasaka watu wote walio mahali popote walipo na wote waliojihusisha na kitendo hiki na kuhakikisha tunawapeleka kwenye vyombo vya sheria.